Siku ya juzi mtangazaji nguli nchini Tanzania Maulidi Kitenge, moja kati ya watu ambao tumeona aliandika BAKWATA walisahau Surat Al-Hujurat. Aizungumza hivi hivi, BAKWATA walisahau Surat Al-Hujurat, mbona imeeleza kila kitu? Niwakumbushe tu aya ya 6 inasema kwamba mtu fasiki akileta habari zinapaswa kuchunguzwa kwanza ili kuepuka kuwadhulumu watu bila haki. Kitenge alizungumza hivyo, na sio yeye tu, wapo wengi ambao walikuwa na maoni kama ya kwake.
Hawajui Qur'an. Hawajui Qur'an na niwaambie Bato kwamba wao sio watu wa kutafsiri Qur'an na wao sio watu wa kuijua Qur'an. Ni maana nasemaga kuna waandishi wa habari wengine wanachozungumza mpaka wanajiuliza mara tatu tatu. Nafikiria kusema huyu au yupo kwenye redio tu anasema kile anachokihitaji. Aya aliyotoa ndio aya walioifanyia kazi BAKWATA. Ni aya walioitoa, aliyoitoa Maulidi Kitenge ndio aya ambayo BAKWATA walioifanyia kazi. Hii aya inasema anapokujieni fasiki na habari zichunguzeni. Kwani BAKWATA wamekwambia hawachunguzi?
Sasa kuchunguza pia kati mambo tayari yashaenea.
Yashaenea. Na
Kwa kuchunguza kabla afu kaona.
Yaani swala la kuchunguzwa, zinapokuja tuhuma, kwanza unapisha uchunguzi kukaa pembeni. Wewe tunakuchunguza bado upo kwenye kiti kile, tutapata taarifa nzuri? Yaani wewe tunakuchunguza mkuu wa wilaya, bado tumekuacha kuwa mkuu wa wilaya. Hivi tutapataje taarifa muhimu? Kwa hiyo lazima kwanza tukusimamishe katika kile cheo chako, tumwampe mtu mwingine akaimu, alafu uchunguzi uendelee. Hatuwezi kukuchunguza na wewe mwenyewe ukiwa katika serikali hii. Kwa hiyo lazima kwanza ukae pembeni. Si unaweza kuna vitu lazima uvifanye kwa ndivyo sivyo, sababu si bado una mamlaka ya kutoa amri. Mimi nashangaa watu wanashindwa kuelewa wapi sijui Bato. Hivi unanielewa ninachokisema? Sana. Sasa kumsimamisha sio kumtoa. Kasimamishwa kwanza, baada ya kusimamishwa halafu ndo anachunguzwa. Lakini kuna kitu kimoja Bato kibaya sana. Ukimsikiza Maulidi Kitenge anafikiri kwamba akikujieni fasiki na habari, anadhani yule mwanamke aliyekuja kuleta habari za Walidi. Lakini BAKWATA wamekwambia kwamba wamemsimamisha shehe kwa huyu kwa ajili ya mwanamke. BAKWATA wamesema hivyo. Wewe kwa nini unafikiri na kudhani hivyo? Hizi ni fikra tuna dhana zako ambazo unazo. Kwa hiyo tulitakiwa tusubiri. Mimi nimesema kwamba huu sakata la Sheikh Walidi kwa jinsi linavyozungumzwa sio limeanza jana wala rudi kuhusiana na yule binti. Sakata lilikuwepo huko miaka na miaka, lilikuwepo huko linaonekana. Lakini kwa nini kipindi kote hajatolewa? Sasa kwa sababu BAKWATA walichokosea kumsimamisha shehe wakati ili sakata lipo. Kwa hiyo fikira za wanadamu zinaenda kusimamishwa kwake ni kwa ajili ya hili sakata. Kwa hiyo tunachotakiwa kubaki na kusubiri kama tulivyoomba BAKWATA uchunguzi wao, watuambie nini kilitokea kwa shehe mpaka akaamua kusimamishwa katika nafasi yake ya uongozi. Na lengo la kusimamishwa manake wakiona uongo manake basi watamrudisha, na wakiona bwana hili swala hivi hivi basi watamwachisha, lakini kwa vigezo ambavyo wenyewe wanavipima na yale mambo ambayo wanayoyasema kwamba walimsimamisha kwa sababu wanazozijua wewe wenyewe, sisi hawajatuambia. Ndio maana kama kusimamishwa kwa shehe wa Singida, kusimamishwa kwa shehe wa Kigoma. Kwa hiyo BAKWATA hawajatueleza kwamba walimsimamisha kwa sababu ya jambo fulani, isipokuwa sisi kina Maulidi Kitenge tunadhani na kufikiri kwamba kwa jambo hili ambalo lina trend mtaani ndio shehe kasimamishwa, lakini wao wenyewe hawajatupa taarifa. Kwa hiyo sisi tunapaswa kusubiri hiyo tume itakayoundwa tuone kwamba inaleta majawabu gani.
Sawa,
Ndo haya sasa, kaisoma haya yenyewe ndio BAKWATA wameifanyia kazi hiyo haya. Sasa sijui, ndio maana nasema tuache wenye elimu zao waseme. Sasa Kitenge kazungumza haya, anasema wamesahau. Sasa wamesahau vipi wakati huo wamemsimamisha ndio wanafanya uchunguzi wao? Yaani wale BAKWATA wangekuwa hawajaifanyia kazi ingekuwa wamefanyaje? Wamemfukuza au wamemtoa kabisa katika kile cheo kwamba huyu hayumo na hatumtaki, tasema mmekosea. Lakini je, wametupa sababu ambayo inapaswa sisi kuijua? Sababu hawajatupa. Je, kwani sisi tunadai sababu? Mbona kwa mashehe waliopita hatujadai sababu kutolewa kwao? Kwa maana sisi hatuhusiki, wao ndio waliyemteua na wao ndio wanafanyaje, Ndio hii mifumo mibaya iliyojitokeza ndani ya BAKWATA, kwamba wanakaa watu fulani wanateua na wao wanafanyaje, wanatengua. Sisi wengine tumebaki kama vile madensa, uwepo usiwepo mziki utalia, si ndio hivyo? Maanake si kazi yetu kuangalia tu, hatuna mamlaka, katiba yenyewe hatuijui, mamlaka yetu hatu. Hili ni tatizo nalo hili. Kwa hiyo inafika mahala sasa, mi bwana, kuna mambo mengi BAKWATA sikubaliani nayo, kama kuniambia cheo cha mufti eti mpaka ufe. Wewe ufanye madudu hapo, wewe ufanye madudu, ufanye madudu mpaka ufe. Sasa utamtoaje sasa? Mpaka asubuhi chaguzi ndogo ndogo tu zisizo za mufti. Mafomesho ya mikoa wenyewe wanateuliwa wale, sio kwamba mnachagua nyinyi. Kwa hiyo sasa kuna chaguzi za halmashauri, makatibu, lakini mufti mpaka ufe. Kwa hiyo na maana ukifanikiwa kuupata umufti, ukifanya madudu yote ya kuyafanya
kama papa wakati.
Sasa hivi vitu bado hivi vya kurekebisha hivi sana hivi vya kufanyaje hivi vya kurekebisha sana hivi ili mambo yafanyeje yaende. Kwa hiyo tuvute subira.
Nasema mgumya mufti kama papa.
Hiyo utatafsiri wewe bwana. Kwa hiyo tuvute subira, tuvute subira tuone hali itakuwaje.
Shafi, kwa namna ambavyo kama BAKWATA wametangaza kupitia ile baraza la waulama, unaona pengine uchunguzi ukikamilika, Sheikh Walid akionekana hana kosa, unamwona kurudi kazini?
Kwanza sijajua kosa gani ambalo nalozungumzia BAKWATA, wanayojua wenyewe. Sasa kama kuna kuwa ili jambo tu sio la kweli, kwa nini usimrudishi? Yaani ishakuwa mmechunguza, mmeona kwamba bwana mambo hivi hivi hivi, kwa nini msimrudishi? Lakini kuna moja hapo bato linataka akili sana kulisema, yaani na fikira ya juu sana, utanue akili yako. BAKWATA wamemsimamisha shehe, sio? Lakini baada ya kumsimamisha kelele zikaanza, sawa, tunamtaka shehe, tunamtaka shehe, kila mtu akasema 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 akasema. Je, BAKWATA wakimrudisha shehe watakuwa wamemrudisha kwa matakwa yao au wamemrudisha kwa shindikizo la watu? Unasemaje hapo?
Watu watajua kwa shinikizo.
Asante. Ikiwa atarudishwa kwa shindikizo la watu, unadhani huyu mtu si atakuwa juu ya BAKWATA? Ndio maana nakwambia kuna fikira za juu sana kwa mwenye akili ambazo mtu mjinga mjinga huwezi kuelewa. Kuna kitu kigumu hapa. Bado tumekusimamisha, lakini watu wamepiga kelele, tunamtaka arudi hivi hivi hivi. Sisi tunaamua kukurudisha, sisi tuna meno tena. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya jambo lolote, kwa sababu pale sasa kuna watu wanakugadi kwamba ukifanya jambo wakilalamika, wewe utafanyaje? Ona maneno haya. Hili limekuja kuharibika baada ya watu kupiga kelele. Yule kasimamishwa, sisi tukajitokeza kupiga kelele. Hatujui kule kupiga kelele kwetu tunawafanya wale sasa waliomteua huyu wawaze, tukimrudisha itaonekana sisi tumezidiwa madaraka kwa sababu tumemrudisha kwa shindikizo la watu fulani. Hekima ilibaki kukaa kimya na kudai sababu iliyomfanya yule bwana atoke, kwa maana wenyewe wangefikiri kwamba tukimrudisha tutasema kwamba uchunguzi wetu tumebaini 1 2 3, huyu bwana nafasi yake hii hapa. Lakini kwa kupiga kelele watu, manake tukisema tunamrudisha hapa, kumbe itaonekana kwamba sisi si chochote. Kama kuna mtu anaweza kutolewa afu watu wakahamaki tukamrudisha pale, si tutakuwa madhaifu pagumu. Au unasemaje? Unataka fikra kubwa sana kupaelewa na kupafanyia kazi.
Pengine hata kama ikijulikana hakuwa na tatizo lolote, hata kama akirudishwa, arudishwe kwenye nafasi nyingine, sio nafasi.
Mimi binafsi bato nikwambie kwamba Walidi, mimi napenda arudi katika ile nafasi, napenda sana. Unajua si wanadamu hatujakamilika. Mimi nina yangu, wewe una yako, kila mtu ana yake. Sawa bwana. Nafasi ya kutokuwa mkamilifu Tunatakiwa tubadilike, tuingie katika ukamilifu kuutafuta, japo ni mgumu, kwa sababu ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu wote hatujakamilika, hususan tupo katika dunia yenye vishawishi vikubwa sana. Ibilisi anapambana na mashehe sana ili kuwaharibia kuonekana si chochote. Lakini kuna milango ya toba imewekwa kwa ajili ya kuomba msamaha. Kwa nini Mungu atuwekee milango ya toba? Anatuwekea kwa sababu anatujua sisi ni madhaifu, tunahitaji tunapokosea tuombe nini? Msamaha kwake yeye Mwenyezi Mungu ili atusamehe. Kwa hiyo ikiwa kuna makosa Sheikh Walid aliyoyafanya, basi kuna paswa tu wakae wamuelekeze namna ya makosa ambayo anayapitia au vitu ambavyo alivyokeuka, alafu arudi katika mstari. Hakuna aliyekamilika. Na ndio maana hata ukiona rais mwenyewe kila siku anasemwa, umefanya hivi, umefanya hivi, itakuwa sisi bwana. Watu wanamtukana mpaka Mwenyezi Mungu, wanamtukana mpaka manabii wanatukanwa, kina mtume wametukanwa, wanasingiziwa mambo kibao. Kwa hiyo unaona baraza, kama kuna mtu anakosea, ipo haja ya kumwita na kumkanya, na kumwambia huu mwenendo sio sawa, tunatakiwa twende 1 2 3 4 5 6. Unaona, tubadilike ili tuendelee na kazi. Lakini Sheikh Walid katika kile kiti anastahili kuwepo sana. Kurudi baraza ndo litatuambia. Lakini mimi kama mimi ukiniambia kwangu mimi Walidi anastahili kuwepo, ila kuna vitu abadilike wakati yupo katika kile kiti. Unajua ukishakuwa shehe wa mkoa, mambo mengine watu wengine punguza. Unashindwa hata kuzungumza, watu wastahili vipi wanatembea na shehe wa mkoa alafu wako hivi. Yani hawapo katika adabu nzuri sana zile. Kwa hiyo kuna vitu tu vya kumwambia kama baraza la ulamaa limwambie ili tusonge mbele, kwa sababu sisi sote ni wakosefu, hakuna asiyekosea, ila tunatakiwa tu tumwambie bwana, umekosea fulani, umekosea fulani, ili kwa sababu ishaonyesha ishara kwamba huyu akitumika vizuri anaweza akatupeleka kule ambapo tunapohitaji.
Tetesi bwana, watu wanazungumza pengine hichi ambacho kimefanyika, kuna uwezekano Sheikh Walid, japokuwa wewe umezungumza, atarudishwa baada ya ile kauli ya wazee wa ulama, atarudishwa nafasi yake.
Mimi sijui, lakini hayo mambo anayo wenyewe baraza, ila wengi wanapenda hivyo kwamba Walidi arudi pale ili aendelee na nini na jambo. Wengi wanapenda hivyo, lakini baraza si lina mikakati na mambo yao na vile ambavyo mlivyokubaliana. Huenda sisi ukawa unatuonyesha wewe wema, lakini kule katika vitu ambavyo mikakati yao ilivyo, wewe kule haumo. Sasa linakuwa tatizo, unatuonyesha wema sisi, unatuongoza, wale waliokuteua huwaonyeshi kile ambacho kinahitajika mlichokubaliana. Kwa hiyo wao wana uwezo wa kutafuta mtu mwingine ambaye anafanyaje, anaweza kuliendeleza lile, sijui umeelewa. Japokuwa Sheikh Abbas naye sio mbaya, Sheikh Abbas naye mtu vile vile, wote binadamu. Hata Sheikh Abbas naye ni binadamu vile vile, ambaye unaweza ukamfikia ukazungumza ya kwako kama ilivyokuwa kwa Walidi. Na Sheikh Abbas anafikika sana, anasikiliza, yani sio mtu ule tuseme wa majivuno majivuno. Kwa hiyo tuache baraza, ila tuombe dua nzuri basi.
Tuache baraza ila tuombe dua nzuri. Maneno ya Sheikh Shafii. Sheikh Shafii, kama una cha mwisho cha kumalizia kwa yote ambayo tumezungumza hapa, kwa kusubiria uchunguzi baada ya kufanyika, labda pengine kutakuwa na maneno mengine siku ya uchunguzi kutangazwa.
Wamesema mwezi watatoa majawabu. Lakini tume ya kwao ile usitaki wakuambie wewe tena. Sawa, inshallah. Basi Mungu atufanyie wepesi. Inshallah.